Kidogo mtazamaji, tuingie katika masuala ya elimu ambapo mitihani ya kitaifa kwa wanafunzi wa darasa la sita na la nane inaanza kesho, ambako watahiniwa zaidi ya milioni 2.5 watakuwa wakifanya mitihani hiyo miwili. Mitihani hii hata hivyo inafanyika wakati kaunti nyingi nchini zinakabiliwa na baa la njaa. Tusikilize taarifa hii iliyoandaliwa na Nina Shaban na kusomwa na Rose Wangoi.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, watahiniwa magredi ya sita watakuwa wakifanya mitihani ya kitaifa. Watahiniwa hao milioni 1.2 wataungana na wenzao wa darasa la nane ambao ni milioni 1.2 pia wakifanya mtihani wa KCPE. Kwa wazazi kuwa na mitihani miwili ni kizungumkuti.
Sasa hii kuna conjunction ya junior na class 8 kwenda form 1. Je, nauliza form 1 class 8 ataenda hii lijengo alilolijenga la junior, akiingia form 2 huyu junior ataenda wapi?
Hata hivyo, wanafunzi na walimu wanasema wanasubiria kwa hamu na gamu kuanza kwa mitihani hiyo.
We are very prepared and we are very ready. We are just waiting for the KCPE tomorrow. And to our parents, we would like to say that we are going to produce more than 3,400.
Baadhi ya kaunti hata hivyo, kuna wasiwasi wa wanafunzi kukosa chakula kutokana na kiangazi kilichoko, hili likidhihirika katika baadhi ya maeneo kaunti za Kiambu na Kilifi. Baadhi ya wanasiasa wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanafunzi wataufanya mtihani.
Wanafunzi wetu watakuwa wakifanya mtihani, watapata chakula ya bure kutoka kwa sisi, ndio waweze kuweka mafikra yao kwa masomo na kufanya mtihani kuliko kwenda kusumbuka mambo ya chakula. Kama vile mnajua kuna kiangazi katika Kenya nzima.
Ninajua kipindi hichi mara nyingi wazazi huwa mnachanga, ni kweli si kweli? Jukumu hilo ninalichukua mimi kama mtumishi wenu. Lenu tu ni kuhakikisha kwamba watoto mnawaangalia vizuri, mnashirikiana na walimu ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Kwa sasa wanafunzi wa madarasa ambayo hayana mitihani ya kitaifa tayari wamefunga shule ambazo zitafunguliwa mwaka ujao tarehe 23 mwezi Januari.